Ishu ya Metacha Boniface Mnata, kipa namba 1 ambaye taarifa zake zinahusishwa na yeye kuweza kujiunga na klabu ya nje ya Tanzania. Ni taarifa ambazo zimeenea na zilienea kwa kasi sana. Hiyo ni kufuatia kile ambacho kilizungumzwa ama kile ambacho kilikuwa kinasemwa kwamba Metacha Mnata amewaaga mashabiki mara baada ya ujumbe ambao aliupokea kutoka kwa mwenyekiti wa klabu hiyo kuhusiana na yeye kuweza kuihujumu timu au yeye kuweza kuichomesha timu. Lakini uzuri ni kwamba mwenyekiti aliweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na swala hilo, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla juu ya kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Sasa sakata hilo limechukua sura mpya, kuna mambo mengine ambayo yamejitokeza na nitakufahamisha hapa kuhusiana na hilo au kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Metacha Mnata pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia nitakupitisha kwenye kile ambacho amekizungumza aliyekuwa kocha wa magolikipa ndani ya kikosi hicho ambaye ametimuliwa pia kazi, amzungumzia Vladimir Niyonkuru ambaye alikuwa ndiye kocha wa makipa kwa jinsi ambavyo ameweza kuweza kueleza mambo jinsi yalivyo ndani ya chama hilo la Jangwani. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na big up sana kwa wewe ambaye unatufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kama bado hujafanya hivyo, basi nikukumbushe uweze kufanya hivyo, na baada ya hapo utakuwa umetengeneza mazingira mazuri ya kuweza kufikiwa nazo taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo na mambo ambayo yanazungumzwa na aliyekuwa kocha wa makipa ndani ya timu hiyo ya Yanga Vladimir Niyonkuru kuhusu viwango vya makipa ndani ya klabu hiyo ya Yanga kabla ya yeye kuweza kufutwa kazi au kabla ya Niyonkuru kuweza kufungashiwa virago. Na swali lilikuwa ni kuhusiana na kiwango cha Metacha Mnata ambacho kilionekana kuanza kushuka kiasi cha kapelekea timu hiyo kwenye benchi la ufundi kuweza kufanya mabadiliko na kuweza kumpanga kipa mwingine ama kuweza kumpa nafasi kipa mwingine. Lakini kwa mujibu wa yeye Vladimir Niyonkuru ambaye alikuwa ndiye kocha wa makipa kabla ya kufukuzwa kazi, alieleza na kusema kwamba si kweli kwamba Metacha Mnata alishuka kiwango, makosa yake ni yale ambayo ni ya kimpira. Hata Ulaya tumekuwa tukishuhudia magolikipa kama wa Liverpool, mfano Alisson Becker anaruhusu mabao kama ambayo alikuwa anafungwa Metacha Mnata. Lakini sasa baada ya kile ambacho alikuwa anakieleza Vladimir Niyonkuru, miongoni pia maswali ambayo yalikuwepo ni kwa nini mara baada ya mzunguko wa pili ulivyoanza waliamua kuweza kubadili makipa. Mara tunamwona Faruku Shikalo, mara tunamwona Metacha Mnata, na ufafanuzi ukawa ni kwamba walikubaliana kwamba inabidi kuwe na kikosi kipana na wote wapate nafasi ya kucheza. Kiwango cha Faruku Shikalo kilionekana kule Zanzibar na tuliona tukashauriana na yeye aweze kupewa nafasi. Na kipa namba 1 ni Metacha Mnata. Hata Faruku Shikalo analijua hilo, kwani Metacha kacheza mechi ukiangalia amecheza mechi ngapi raundi ya kwanza na Shikalo mechi ngapi. Kwa hiyo utagundua hapo. Labda tu niwaambie Metacha alidaka michezo 16 kwenye mzunguko wa kwanza huku Shikalo akicheza mchezo mmoja tu. Hivyo hakukuwa na rotation yoyote. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Metacha Mnata alikuwa kwenye kiwango chake kama kawaida. Sasa ndo zikaja hizo taarifa za yeye kuweza kupigiwa simu kwa maana ya Metacha Mnata, na alipokea simu kwa mujibu kutoka kwa kiongozi mkubwa ndani ya timu hiyo, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla, na Msolla akakanusha na kusema kuwa yeye hakuwa ndiye muhusika, na Msolla akasema kwamba alizungumza na meneja wa mchezaji huyo, kwa maana meneja wa Mnata Jemedari Said, na pia kuweza kuweka sawa mambo hayo. Na yeye Msolla akaweka wazi kwamba Alishangazwa na taarifa hizo na akanukuliwa, unajua nilishangaa nilipoambiwa kwamba Mnata amepigiwa simu na kiongozi na mimi ninatajwa kumpigia. Sina tabia ya kufanya hivyo, zaidi kuwa naongea na meneja wake Jemedari kuhusu maendeleo yake. Baada ya kupata taarifa hizo, nilimtafuta meneja wake na tukaongea naye na kumaliza zile tofauti ambazo zilikuwepo. Na ukweli ni kwamba mimi sikumpigia simu, ila namba ilionyesha ni yangu. Naamini kwamba walihaki namba yangu kwa maana ya kuweza kudukua mawasiliano ya mwenyekiti wa klabu hiyo ya soka ya Yanga. Sasa mara baada ya taarifa hizo zilivyokuwa zikienea na ujumbe ambao Metacha Mnata aliweza kuandika siku hiyo kuashiria kwamba anawapa mkono wa kwaheri, ilizua taharuki kubwa sana, na akawa anatajwa kwamba anaenda kutua katika kikosi cha TP Mazembe huko, ndiko ambako alikuwa anatajwa kwamba nje ya Tanzania alikuwa anaenda kuweza kukipiga huko. Kwa hiyo watu walivyoona taarifa ile, lakini baadaye mambo yamekuja yamewekwa vizuri, na hizo ndizo taarifa ambazo zimekuwepo kuhusiana na Metacha Boniface Mnata, taarifa za mwendelezo juu ya kile ambacho kilitokea. Na kipa na kocha wa makipa alikuwa kipindi hicho au kabla ya kufukuzwa, namzungumzia Vladimir Niyonkur, amekiri kwamba sio kweli kwamba Metacha Mnata kiwango chake kilishuka ndio ikawa sababu ya kuweza kuwekwa bench, bali ni kwamba walicho kifanya walikubaliana kwamba wafanye kuwapa nafasi watu wote kwa maana ya Metacha pamoja na Faruku Shikalo ili kuwa na kikosi kipana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, licha ya kwamba maswali ni mengi kwamba waliwezaje kufanya rotation kwa upande wa goalkeeping. Nafahamu ni nafasi ambayo mara chache sana kuweza kuona kuna rotation au mabadiliko yanafanyika mara kwa mara, kwa sababu ni mtu ambaye yeye anakaa langoni tu pale, tofauti na wachezaji ambao wanacheza ndani, unaweza kusema kwamba anachoka na nini na mambo mengine kama hayo. Sio kwamba yeye hachoki, hata yeye anachoka, lakini mara chache sana tunaona kwamba nafasi ya kipa inakuwa inafanyiwa rotation au mabadiliko ya mara kwa mara. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na hizo ni taarifa ndizo nazo, lakini bado zipo nyingi ambazo nitaendelea kuweza kukufahamisha. Cha msingi na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo hizi, basi jiunge tu kwa kusubscribe, na mara baada ya hapo basi utafikiwa nazo kwa urahisi zaidi popote pale ambapo utakuwa unanifuatilia. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba kwa sababu tayari alishakwisha kusubscribe, wala sio leo, ni siku nyingi sana. Huyu ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, anasema mchawi ni kiongozi wenu, mnamuogopa. Ndivyo ambavyo yeye ameandika. Lakini pia big up sana kwa Rashidi Mohamed kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Mimi nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.